Talaka?
Ndiyo, talaka ili uwe huru.
Kwani nani kakwambia kuwa nina shida na uhuru?
Matendo yako hadi mtu unaamua kudanganya, ni wazi huna uhuru.
Sijadanganya, ila nimekuficha tu kwa sababu mwenzako anajua ukweli wa kila kitu.
Hii ndoa haina haja tena. Kwa stage tuliofikia ni wazi na kung'ang'ania sana.
Wewe wasema.
Sikiliza baba Bahati, tusitaki kupelekana kubaya, na wakati tunaweza kuachana kwa wema tu.
Na kusikiliza.
Naomba uniandikie talaka yangu kwa wema tu, niondoke, nimechoka.
Baada ya kukuandikia talaka kinachofuata ni nini?
Hamna zaidi ya mimi kuondoka na kuachana na maisha yako.
Vipi kuhusu mali, utataka tugawane?
Hapana, nitaomba unipe nyumba moja tu ya kujistiri, ile ya wapangaji Kibaha.
Ah, kumbe wewe ni muungwana, unajiamini sana kiasi kwamba hata masharti yako sio magumu. Laiti kama ningekuwa naweza kukuacha hata leo ningekupa talaka.
Kwani kinachoshindikana ni kipi hapo?
Mimi ni Mkristo Mama Bahati, kumbuka kanisani uliapa kwa shida na raha hadi kufa. Siwezi kukuacha sababu sijui kuacha.
Mbona mke wako wa kwanza ulimuacha?
Mimi na yeye hatukuwa na ndoa ya kanisani.
Unashikilia Ukristo tu kama kigezo. Kama kweli ni Mkristo, mbona una mke mwingine?
Yule sio mke, ni mpenzi.
Sikiliza baba Bahati, usinifanye mtoto tukamaliza muda wakati kitu kiko wazi. Ikinigharimu kwenda mahakamani ndo tuachane, basi nitaenda.
Thubutu mahakamani, jaribu uone ndio utajua kuwa hunijui.
Sasa si unipe talaka yangu?
Sikiliza, sina mpango wa kukuacha na hata nikiwa na huo mpango hatuna haja ya kushirikisha mahakama sababu hata kupendana kwetu hatukuishirikisha mahakama.
Basi nipe talaka yangu bila chochote.
Sitaki kukuacha, na unapotaka kufanya maamuzi naomba usijifikirie kuhusu wewe tu, mwaze na mwanao. Uamuzi wowote unaochukua kuhusu mimi, jua na mimi nitauchukua kwa mwanao.
Usimuingize Bahati kwenye hili tafadhali.
Na kujua vizuri mke wangu, una akili sana, wala huna shida na mali zangu, ila siwezi kukuruhusu uniache nianguke peke yangu.
Wewe ni mbinafsi sana.
Usiniige, muwaze mwanao.
Halo.
Hello Bahati, mambo?
Safi Frank.
Nimekupigia karibu mara tatu upokei. Shida nini mama?
Hamna, nilikuwa mbali na simu.
Oh, basi tusipoteze muda. Vipi kuhusu ule mpango wetu?
Mimi si nimekuambia tutoke saa 10?
Saa 10? Hebu kuwa serious Bahati. Yaani tutoke saa 10 kama watoto wa shule ya sekondari tunaotaka kuwahi kurudi nyumbani?
Sipendi kutembea usiku.
Ndiyo, najua hupendi kutembea usiku na sio tabia nzuri kwa mtoto wa kike, ila kwa leo tu upo na mimi, niamini.
Okay, kwa hiyo unataka tutoke saa ngapi?
Tufanye basi saa 1 ili hadi saa 4 tuwe tumesharudi.
Saa 1, usafiri si utakuwa wa shida, kwanza tunaenda wapi?
Usiwaze kuhusu usafiri wala wapi tunaenda. Yote hayo ni kazi yangu. Wewe ukishajiandaa ukawa tayari nipigie simu tu.
Sawa.
Usiogope Bahati, utafurahi na kuahidi.
Sawa. Vipi Bahati, mbona kama una mawazo? Amna, nawaza tu hiyo auti. Kwani unalipa wewe, si mtu kakuomba akutoe? Ndiyo. Sasa unawaza nini? Nenda kale, enjoy, rudi lala. Tatizo anataka tutoke usiku. Usiku wa saa ngapi? Saa 1 usiku. Saa 1 sio usiku, ni jioni. Cha muhimu tu usiguse pombe kama hujawahi kunywa. Sinywi pombe mimi. Najua, ila narudia kukuonya, usinywe pombe. Okay.
Alma, mambo?
Poa tu, mzima wewe?
Mi ni mzima, sijui wewe, zatoka nilivyokuacha wiki iliyopita.
I'm doing good.
Alma, ingia basi kwenye gari tuondoke, tunachelewa.
Na wewe Jeras, hebu subiri mwenzio nipate ubuyu.
Ubuyu, ubuyu uko wapi? Hebu acha hizo drama basi tuondoke.
Yaani Jeras sasa hivi na miaka kama 4, still hujui misamiati yetu ya mtaani.
Siijui kwa sababu siipendi. Hebu tafadhali ingia kwenye gari tuondoke.
Haya, nilikuwa nataka nimuone huyo aliyekuja kumchukua Bahati ni nani.
Bahati kachukuliwa kwenda wapi?
Dina my dear, Bahati naye siku hizi anaenda dina. Maskini ungemuona alivyovaa hadi ungemuonea huruma.
Hayo hayatuhusu.
Okay, sawa.
Anaenda dina na nani?
Wewe si umesema hayatuhusu?
Bahati ni mtu muhimu sana kwangu, ni kama dada yangu, hivyo yananihusu.
Kama dada yako au mpenzi wako wa siri.
Kwa nini kila muda nikimtaja Bahati lazima ukomenti vibaya kuhusu sisi?
Kwa sababu mnajiona wajanja kuficha mahusiano yenu, najua unampenda Bahati.
Ndiyo nampenda, ila ni tofauti na wewe.
Sasa wewe unahusikaje mpaka unataka kujua mtu anayedate naye kama sio mpenzi wako?
Nahitaji kujua asije akadeti na wanaume wasiojielewa wakauumiza moyo wake.
Hayo pia hayakuhusu Jeras. Kama unataka siku ya leo iishe vizuri, tafadhali usinitajie Bahati.
Okay, I'm sorry Alma.
Angalia barabara uendeshe vizuri, sitaki kufa bado mdogo mimi.
Sawa. Bahati, upo na nani huko ulipo? Tafadhali naomba isije ikawa ni Frank. Na kama una hisia na mimi, tafadhali usifanye kitu chochote cha kijinga.
Unawaza nini?
Siwazi chochote.
Sawa.
Natamani ningekuwa na Jairus, natamani awe ananishika kama ile siku. O Mungu wangu.
Bahati, we Bahati,
Be, vipi?
mbona kama haupo?
Amna, nilikuwa naisikilizia baridi tu.
Unasikia baridi, nikukumbatie?
Hamna bwana.
Bahati, natamani haya ndio yawe maisha yetu ya kila siku.
Chuo nacho umwachie nani?
Yaani chuo tunasoma, ila kila siku tunapata muda wa kuwa pamoja kama hivi.
Frankie, hebu acha hizo habari. Today is about eating.
Najua, ila nashindwa kujizuia kuelezea hisia zangu kwako. Naomba uniamini hata kidogo, unipe nafasi.
Tafadhali Frankie, kama unataka niendelee kuwepo hapa, naomba uache hiyo mada.
Okay, naacha, ila naomba uniahidi tutatoka siku nyingine kama hivi.
Sijui, nitaangalia na ratiba imekaaje.
Please Bahati, usinifanyie hivyo.
Siwezi kukupromise na wakati sijui kesho itakuwaje. Halo,
Hello Bahati, uko wapi?
niko baharini.
Baharini unafanya nini saa hizi?
Si nimekuja kutembea.
Umeenda kutembea na nani saa hizi na unarudi saa ngapi hostel?
Jairus, mbona unaniuliza maswali kama vile mi ni mtoto wako?
We nijibu, uko na nani saa hizi?
Niko na Frankie, una jingine?
We unamwaminije Frankie uko naye mpaka saa hizi?
Jairus, hayo sio maswali ya kuniuliza. Saizi mi niko na Frankie, ameamua kunitoa out, nimekubali, ndo tupo huku.
Kwani uliniambia unataka kutolewa out nikakataa?
Sasa Jairus, mi nitakwambiaje wakati wewe upo na Alma huko mnakula maisha?
Lakini wewe si ndio umetaka niendelee kuwa na Alma, au sio wewe?
Na mimi ndo uniache na mambo yangu.
Sasa wewe mwenyewe ndio umeniambia niwe na Alma. Sasa hivi unaongea na hasira, unachukia nini?
Mimi sijachukia, ila ninachotaka uniache na mambo yangu.
Wewe ndio uliniruhusu kuwa na Alma, lakini mimi sijakuruhusu kuwa na mtu yoyote yule, tena hasa huyo Frank ndo sitaki kumuona karibu yako.
Jairus, haya ni maisha yangu, nina uhuru wa kuchagua mwenyewe kuwa na nani.
Chagua mwingine yoyote ila sio Frank.
Basi ndio nilimchagua.
Sasa tuache kubishana, muda umeenda. Uko wapi nikufuate?
Jairus, nipo na Frenki, sihitaji kufuatwa na mtu na mimi sio mtoto.
Ha, yani Bahati unanikatia simu mimi?
He, yani umeniacha sebleni mwenyewe naangalia TV. Mwenyewe najua mwenzangu labda umechoka, kumbe uko unaongea na Bahati.